Kuna mandoto mnaota hapa mnafikiri ni Mungu anasema na nyie, kumbe ni ile store unayolala, kwa sababu hakuna hewa. Mnalala kwenye nyumba imejaa viatu ki, vitu za ngozi za plastiki ti, vumbi kap, mashuka umenunua meusi meusi kwa sababu hayaoneshi uchafu, ni machafu. Kapeti limenyonya vumbi. Lazima kisaikolojia, wala sio kiroho. Unaota ndoto, unaweza kuota ndoto umekaa kwenye vumbi, unaweza kuota ndoto unafanya kazi ya matofali ya kuchoma. Madaktari hawaambiagi tu kuna afya ya usingizi. Manguo yale yale uliotoka nayo mtaani, umekimbia nayo na umepiga nayo umbea, na yako polluted na moshi wa magari, ndio hayo hayo umeyatundika hapa na umelala hapa chini. Usiote unakimbizwa na treni wewe. Lazima utaota vitu za ajabu. Kwa kuna saa tunafikiri ni Mungu, kumbe ni mazingira tunaishi. Wewe kipindi kama hichi joto ni kali kabisa, lakini unajifunika kama mtu anayepanda kwenda mwezini. Unalala na mavitu makubwa, unalala umejifunga mshipi kiunoni, utashindwa kuota huko magerezani. Unaota ndoto uko arrested, unaota ndoto kuna Alshababu, unaota ndoto umetekwa, unaota ndoto umekazwa sana mgongo ama kiuno. Kuna roho katika ulimwengu wa roho, sijui ni jini mahaba imenishika kiuno, kumbe unavaaga vinyasa, chupi zinazobana usiku. Kuna vitu vitakutesa tu, vitakutesa tu hapa duniani. Inaitwa afya ya usingizi. Kuna vitu ambavyo shetani hajai kuja huo mtaa karibu miaka 4 sasa, na hii corona kuna miaka mingi hajakanyaga hapo kwenu. Unateswa na rumu unayokaa. Badilisha mfumo wa kulala, utabadilisha mfumo wa ndoto.